Vizuri. Nataka vijana msipige kelele. Manake nataka kusema ili sikijue vizuri. Mwaka juzi sisi kama wana ODM wenzetu katika Azimio la Umoja tulikuwa kwenye kiwanja tukifanya maandamano. Tulikuwa tunafanya maandamano dhidi ya mambo ya matokeo ya uchaguzi. Pili, sababu ya gharama ya maisha ambayo ilikuwa imepanda sana juu kabisa. Na tulifanya maandamano katika Kenya mzima. Watu wetu wengi waliumia. Kuna vijana ambao walipigwa risasi, wengine walikufa, wengine walipata majeraha wakati hiyo yote. Sisi baadaye wengine wenzetu kutoka nje walikuja hapa kutushauri. Tukaongea na tukakubaliana, tukaunda tume ya kwenda kuangalia mambo yale ambayo yalikuwa yameleta matatizo ili tupate suluhu. Hiyo timu ilikuwa inaongozwa kwa upande yetu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Upande ile nyingine ilikuwa ni yule kijana Kimani Ichung'wah. Wakaketi wakaongea mpaka baadaye wakakubaliana na wakatoa ile makubaliano ambayo inaitwa Memorandum of Understanding. Hiyo ripoti ikaletwa na sisi zote tukakubaliana ya kwamba hiyo ripoti ipelekwe bunge, ipitishwe na bunge, baadaye itekelezwe. Hayo yameendelea. Hayo kijiri, baadaye vijana wetu mwaka jana wakajitokeza. Hao vijana wakajitokeza na wakafuata ile ile mambo yetu yale ambayo tulikuwa tunataka, ndio wao wakataja. Na wakaniambia mimi, "Baba, wewe umefanya ya kutosha. Sasa tunaomba wewe kaa nyumbani, usitoke nje. Acha sisi tumalize kazi hii kwenu." Mimi nikakaa nyumbani. Vijana walijitokeza kwa wengi sana kila mahali, kila mahali, na wakawa wanasema, wanadai, wanasema gharama ya maisha imepanda, ile sheria ya fedha na ile finance bill ifutiliwe mbali. Wakasema yale yote ya serikali ivunjwe. Hayo maneno yakaendelea, ikawa sasa serikali kuna shida mpaka vijana wakapigwa, wengine risasi, na hata wengine serikali ikaleta hata jeshi kwenye barabara. Wakati hiyo Kenya ilikuwa inachomeka mpaka baadaye sasa Bwana Ruto akafutilia mbali ile mambo ya finance bill na akavunja serikali. Sisi tulikuwa tunasimamia haki. Wakati hiyo mambo yalikuwa mbaya zaidi. Mimi nikaita nikasema, tunataka ukae kama Wakenya, tukuwe na mazungumzo ili tupate suluhu ya kudumu katika mambo yale yote. Lakini yale yote sasa, wale wengine wakakataa mazungumzo. Kisha baadaye Bwana Ruto akaunda serikali. Sisi tulisema tuko tayari kupeana wale wataalamu wetu waingie katika serikali kuweza kuleta mabadiliko ndani ya serikali. Lakini sisi hatukusema ya kwamba sisi tunaingia yote ndani ya serikali. Sisi tulibaki kama ODM. Yale yamefanyika. Unaona juzi tulipokuwa na ile sherehe ya Madaraka Day kule Homa Bay, niliambia wale ya kwamba mmefanya vizuri wakati mlienda kwa maombi, mkasema ati sasa kuwe na msamaha.
Lakini vizuri ni ya kwamba yale ambayo iliwekwa katika NADCO report yatimizwe. Wale vijana ambao waliuawa, wazazi wao wapewe fidia. Wale ambao walipata majeraha, serikali itoe pesa ya kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii maneno yote. Yale yote hayajafanyika mpaka leo. Sasa vijana na Wakenya wengine wakasema watu watakwenda maandamano kesho. Mimi nataka niseme katika katiba yetu inasema namna hii, fungu la 37, Article 37, assembly, demonstration, picketing and petition. Every person has the right, peacefully, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yaani kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Kwa hivyo kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unapatia serikali notisi. Ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapa, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana na kuhakikisha kwamba wasiharibu mali ya watu wengine. Tunakubaliana ya kwamba itafanyika kutoka saa hii mpaka saa hii, kutoka hapa mpaka hapa. Hivyo ndio inafanyika katika nchi zote. Mliona juzi wakati vita ilitoka kule Iran, mmeona maandamano ilikuwa huko London, kule Paris, kule The Hague, kule Pakistan, kule India, hata Amerika. Wanafanya maandamano. Manake saa ile wanafanya maandamano, wameshaambia polisi tutafanya maandamano. Na itatoka hapa mpaka hapa. Na inafanyika kila siku, kila siku, kila mahali. Kwa hivyo maandamano ni haki ya Wakenya wote. Mimi nasema kama Wakenya wanataka kuandamana, kitu muhimu zaidi nataka kwa polisi waambiwa na polisi wakubaliana ya kwamba tutatoka hapa tufanye maandamano mpaka hapa, alafu baadaye sisi tutatoka turudi nyumbani bila kwenda kuharibu mali yoyote. Kwa hiyo mimi nasema Wakenya wako na haki hata kesho kuweza kufanya maandamano, lakini wakubaliane ya kwamba tutaanza hapo na tutaenda mpaka hapo, alafu mambo itakwisha hapo. Mimi nasema namna hiyo. Hiyo ni msimamo ya chama chetu cha ODM. Wakenya wako na haki ya maendeleo, maandamano. Kenyans have a right to picket, to assemble and to demonstrate. The exception is that first you need to notify the police and you agree with the police. This is where you are going to start the demonstration, and we will follow this route up to this end here, and this will be the end of the demonstration. And from this time to this time. So we need to have a proper working relationship, because demonstrations are going to come all the times. There will be really reason for demonstrations. So we should not criminalize demonstrations. Demonstrations also should not disrupt the economy of the country. People should agree in a civilized way how demonstrations are conducted. And that way we will have a very peaceful country. This is what I'm saying. And therefore I've said that even tomorrow, There's no need for the government to stop people from demonstrating. People, those who want to demonstrate, come out and demonstrate from one place to the other place. Let it be allowed because this is a constitutional right of every Kenyan. But then you will remember, in 2023, when our boys had been killed and our girls, when we wanted to go and pray for our boys and girls, we were not allowed in any church to go and pray. All the churches refused to allow us a place to pray at that time. The hypocrisy is that now the church is coming out to say, "We are ready, we are with you people." Where were they all this time? Hypocrites. Hypocrites are the shrine of civilization. We as ODM stand for peaceful demonstration. And we have said that we want the tomorrow's demonstration to be peaceful. That is our stand as ODM. Tumeelewana? Tumeelewana? Pili, mmeona kwenye ulimwengu kunachomeka. Mmeona kule mabombu zinapigwa. Pup, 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 si mmeona? Iran iko pande hii na Israel na Marekani vile vile, na viongozi wajaongea juu ya mambo hii. Hii ni kitu muhimu sana. This is a very important matter. We are all on the brink of a third world war. So this is a time when all humanity must come together and prevent a third war from happening. This is not the time to be neutral. It's a time for people to take positions in this. You've seen what has been happening in Gaza. For a long time, innocent people, women, children, have been bombed and killed by Israel. All this time, even around this time, many Palestinians are being killed and so on. This is an act that must be condemned. And then now, what has happened today, there was unprovoked attack on Iran. This is the cause of it. People are silent. Unprovoked attack by Israel on Iran. And the US also has followed and bombed Iran. We are saying this is not right. We are telling warmongers to stop so that there can be peace. And we need now actually a permanent solution to the Palestinian issue. And the solution is just to have one free Palestinian territory. This is what will resolve this issue here. This is now my position as a person. And this is our position also as ODM. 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 Asanteni sana. Mungu awabariki.
Sisi ndo wale wale.
Haya, barabara kabisa, tunasema asante sana viongozi wetu, Baba Raila Odinga, mstahiki gavana wetu Abdulswamad, asanteni viongozi mbalimbali mliofika katika mji huu. Asante, asanteni sana Mama Amina, Mheshimiwa Kibwana Swaleh Baya na viongozi mbali.